Yaani tunaposema kanisa kufa, yaani tumekufa wote, kuanzia maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa na wachungaji. Ngoja niwatobolee sasa. Jamani, si kweli mzee Sasali? Yaani ni wote tumekufa. Na mshukuru Baba Askofu Mtokambali amesema wazi kwamba hii sio hali yetu. Sasa tunaposema kanisa limekufa, hatutazami washirika. Yaani kanisa ni wa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, kila kitu humo. Yaani wote tunaumwa, tunataka tiba. Ndiyo maana yake. Yaani ni kwani hilo linahitaji ufunuo kulielewa? Maana kama kuomba, kwani nani anayeomba? Washirika waombi? Kama washirika waombi, unafikiri wachungaji wanaomba? Washirika hawezi kuacha kuomba kama wachungaji wanaomba. Wataachaje? Kwa sababu sura ya mshirika ni sura ya nani? Ya mchungaji wake. Isipojitengeneza miaka 10 ijayo halitakuwa kanisa la kiroho tena. Unisikilize, sinalifahamu kwa miaka 56. Inapumulia mpira sasa hivi. Ikuta watu hata kuhubiri mpaka waweke sarakasi kwanza. Kwani unafikiri tuna uhai sasa? Mpaka kwanza walete sarakasi. Sarakasi, bonanza. Mimi naongea tu, utanifanya nini? Miaka 56 niko huku ndani. Tulikuwa na kina Mkolola na kina Mzee Lazaro bado uko hai. Hatuna maiki, hatuna chochote. Lakini unasimama popote, hata Mzee Rugwisha. Yaani wanasimama, anasimama, hakuna maiki, hakuna kitu chochote wanangu. Lakini watu wanakuja. Mahali palipo na mzoga, tai lazima waje. Lakini leo wanasema ili tuwakusanye watu, tuweke na bonanza, tucheze na kandanda kwanza. Yaani vimeingizwa vitu vya kijinga kijinga vingi. Naongea, aliye na maneno aniite. Havina maana yoyote kama Mungu hayupo. Kusanya watu, unawaentertain, wanaondoka. Sikilizeni niwaambie, kwa habari ya watu kuja, Yesu alitoa formula. Alisema nitakapoinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza sarakasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kutembea juu ya paa ya kamba, huwezi kumwinua Yesu kwa kukimbia na farasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza mpira. Mkanyagane, mtukanane, baadaye mseme Yesu anaweza. Ujinga mkubwa anasema. Nafikiri tukinyamaza wote dini itapona, itakufa. Yesu akiinuliwa penye mzoga lazima tai wakusanyike. Sema amina, sema amina, sema amina. Nakwambia sijivuni, lakini nasema kweli, nasema kweli. Kitu ambacho kinawashangaza wengi katika mikutano yangu, katika mikutano mengi waimbaji wakimalizika watu wanaondoka, lakini katika mikutano yangu yote ninaposimama kuhubiri ndipo mkutano unajaa. Ninaposimama kuhubiri ndipo mkutano unajaa. Jiulize, kuna siri gani? Tunaimba kuna watu, lakini nikisimama, mliona hata kwenye mikutano ya zoni, mliona hamkuona? Mahali pengine watu hawapo Msimbazi, watu waliendelea kuitana na kupigiana simu, njoni huku, njoni huku, njoni huku, wanatafutana. Sio mimi, ni Yesu ninayesimama naye.